Tenga karibu ekari 200 ambazo nitazikabidhi kwa magereza wakati wowote, na nadhani leo mkurugenzi alikuwa anaandaa barua za kuwakabidhi. Sababu ya kwanza kwa nini tunadhani ni vizuri tukawa na magereza nyingi za kutosha, kwanza ni kwa sababu kijiografia halmashauri ya Mpimbwe ni moja ya maeneo ya wilaya ya Mlele, lakini kutoka halmashauri ya Mpimbwe kwenda kuikuta makao makuu ya wilaya ni kilomita 165 ambazo mahabusu au mhalifu anapokamatwa halmashauri ya Mpimbwe lazima asafirishwe hizo kilomita 165, na anaposafirishwa kilomita 165 pale anaenda kupata huduma moja tu ya mahakama ya wilaya, kama ishu yake ni ya mahakama ya wilaya. Akitoka hapo asafiri tena kilomita kama 120 kutokea Mlele kuja Mpanda mjini ambapo ndio pana gereza. Sasa utaona jinsi jiografia ilivyo na usumbufu anaoupata Mtanzania huyu ambaye kwa wakati ule anakuwa hajahesabiwa kama mhalifu kwa sababu anakuwa hajathibitishwa. Kwa hiyo unakuta kama tukishakuwa na gereza pale Mpimbwe, maana yake na mimi wizara yangu imeshajiwekea mpango wa kujenga mahakama pale ya kisasa ambayo angalau hata kama haitakuwa na hadhi ya wilaya, lakini itakuwa na vigezo vya wilaya, ili wanapokutana na zile kesi pale, wanaotakiwa kwenda kuhifadhiwa kwa ajili ya kusubiri kesi ziendelee wasipelekwe sasa hizo kilomita za kutosha. Wao wanaweza kaenda kilomita chache, lakini hiyo vile vile itasaidia hata Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu kuwasafirisha mahabusu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kumekuwa na tatizo la usafiri na vyombo vyetu, ujue bado serikali inaendelea kujijengea uwezo. Kama wilaya Mlele ina gari moja tu la polisi ambalo hilo limtoe mtu halmashauri ya Mpimbwe limpeleke halmashauri ya Mlele kwa ajili ya kufata hiyo huduma, na wakati huo huo uhalifu unapotokea gari hiyo inahitajika ikafanya kazi nyingine, lakini hata kuhudumia kituo chenyewe. Hata hivi kwenye eneo hili tumeona vile vile busara, tumeamua kutoa jengo ambalo vile vile RPC Katavi anakwenda kukabidhiwa, ambayo tunataka kiwe kama wilaya ndogo ya kipolisi pale kwenye halmashauri ya Mpimbwe, kwa sababu vile vile kama ulivyosikia kwenye agenda zetu tunataka tuombe kibali cha kiutawala ili katika kuwaondolea adha wa Tanzania hawa tuweze kupata wilaya yenye mamlaka kamili.